Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Taarifa ambazo zinaenea kwa kasi juu ya eti kwamba Young Africans mmefungiwa kusajili baada ya kushindwa kulipa deni la kocha Luc Eymael. Sasa hii kidogo imeleta maswali na mijadala mikubwa sana katika mitandao ya kijamii. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Bakari Mkule, tutumie fursa hii kutoa elimu kidogo kwa Watanzania ili taarifa iwe rasmi kutoka FIFA.
Naam.
Inapatikana sehemu zipi hiyo taarifa? Inapatikana kwenye mitandao ya kijamii au inapatikana kwenye official site za FIFA?
Inapatikana katika official website ya FIFA, lakini vile hata kutoka kwenu pia tunaweza tukaujua ukweli.
No, yani taarifa ikija kwetu, maana yake ni maamuzi ambayo amefanywa na shirikisho la mpira wa miguu barani duniani. FIFA amefanya maamuzi kwamba kesi hii na hii maamuzi yake ni haya. Kwa hiyo taarifa haiwezi ikaanzia labda kwenye peji ya George Ambangile, taarifa ikaanzia kwenye peji ya Hans Raphael. Ikianzia huko sio taarifa, kwa sababu hizi taarifa zinatumwa na FIFA ambazo ni matokeo ya ishu za kesi kujadiliwa na watu kupata maamuzi, sio taarifa ambazo FIFA wanazifanya kwa siri. Iko hatua namba moja, wanafanya communication ya taasisi kwa taasisi, lakini hatua namba mbili inafanya communication ya umma, kwa sababu ni ishu ambayo tayari ina interest kubwa ya umma. Kwa hiyo binafsi nimestaajabu kuona hizo tetesi, lakini pia nimestaajabu kuona natakiwa nikanushe au nithibitishe tetesi ambayo inaenea kwenye mitandao ya kijamii tu, mtu anaamka anaandika. Ni propaganda za mpira wa Kitanzania Mkule, wala sio taarifa ambazo ni rasmi kwa kiwango hiko.
Ali.
Kwa hiyo taarifa hizi ni uzushi tu ambao mtu mmoja amejifungia chumbani ana bando lake akaamua kufanya hivyo.
Yes, ni uzushi tu ndugu yangu, ni uzushi. Hili jambo la Luc Eymael nilikuja hapo na nikaitolea maelezo, mkaniuliza, nikawaambia klabu ya Young Africans inakiri kweli kuwepo hili jambo na taarifa tulipata kwa makubaliano ya mwisho, FIFA aliamua kumlipa huyu bwana kwa installment na ndio klabu hiyo.
Naam. Na ameshalipwa katika utaratibu mliokuwa mmekubaliana naye.
Sasa baada ya hapo, yes, sasa ni taarifa za sababu ni taarifa za mawasiliano kati ya taasisi ya Young Africans na Luc Eymael na wawakilishi wake. Hakuna mahala ambako tunatakiwa tulitoa hilo public kwamba tumeshamaliza au ni vipi. Kwa hiyo ambacho tumekielezea ni ile ambacho FIFA walitoa kama maelekezo baada ya jambo hili kufika kwao na maamuzi yao kwamba mnalipa kwa instrument hizi na hizi. Kwa kinachoendelea pale ndani mawasiliano ya taasisi na Luc Eymael ambayo sidhani kama ni busara kuyaweka hadharani kwamba tumefikia hapa, tumefikia hapa, sidhani kwa sio kwa upande wetu wala sio nzuri kwa upande wa mdaiwa mwenyewe.
Naam. Naam.
Nakumbuka Luc Eymael alipiga simu hapo na akasema kwamba yanayoendelea ni mambo ya ndani kati yake yeye na klabu ya Young Africans.
Basi na, naam. Tunarudi kwako, tunarudi kwako, tunarudi ya kushindwa kulipa deni la kocha Luc Eymael. Na mwanzoni kabisa hapa Ali alikuwa anatuelezea kwamba swala hili lilikuwa sasa kwa maelekezo ni baina ya Yanga na Luc Eymael. Nikamuuliza kwamba mmesha fanya malipo ya kile alichokuwa na kidai ama namna gani? Nadhani tuliishia hapo Ali.
Yes, na nikakueleza Mkule, hata ukifanya marejeo ya mahojiano ambayo mlifanya na Luc Eymael kama sikosei, au chombo kimoja cha habari, mwenyewe alisema pia baada ya hukumu ile kinachoendelea ni mawasiliano ya ndani.
Ndio.
Hata yeye alikuwa na busara, alikuwa na weledi. Huwezi ukatoa majadiliano ya ndani ambayo tayari yameshaamuliwa na yanaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hata sisi taasisi ya Young Africans tulikiri kupokea hiyo barua ya FIFA na maelekezo hayo na jinsi ya kulipa hilo deni kwa awamu, na tukasema kutokea pale tunalifanyia kazi. Kwa hiyo siwezi kuja public kuanza kuelezea nini kinaendelea baada ya makubaliano ya upande wa taasisi ya Young Africans na mwalimu Luc Eymael. Kwa hiyo naamini tubakie hapo kwenye level ya weledi wa kuliona hili jambo limetolewa taarifa toka mwanzo na klabu ikaja public ikadeclare kwamba kweli taarifa imekuja na maelekezo yatolewa, klabu inaanza kuyafanyia kazi.
Naam. Sasa labda ni nini ambacho ungependa kuambia Wanachama na mashabiki wa Young Africans, hasa zinapokuja taarifa za uzushi kama hizi?
Mimi ombi langu ni dogo sana kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans. Namba moja, sasa hivi tupo katika wakati muhimu sana wa maandalizi ya kuelekea msimu unaofuata. Klabu yetu sasa hivi viongozi wanajiandaa kwenye kuweka mpango mzuri wa kutoa jezi za msimu unaofuatia. Tunajiandaa kwenye namna nzuri ya kutambulisha hawa wachezaji, lakini tunajiandaa pia kwenye kuwaza pre-season itakavyokuwa. Mnafahamu ratiba sasa hivi tutacheza mechi za ngao mapema kabisa mwezi wa 8, na ngao sasa hivi ni mechi kama za ligi zinachezwa mara nusu fainali kwenda fainali. Tunajiandaa pia na tamasha kubwa kabisa la wiki ya wananchi. La viongozi wa Young Africa sasa hivi kuna vitu vingi vya msingi vyenye maslahi makubwa na klabu yetu. Lakini kama haitoshi, asubuhi nilivyokuja studio niliwaambia tunajiandaa pia kwenye mwaka mpya wa fedha ambao unaanza tarehe 1 Julai, na huu mwaka wa fedha unahusisha pia kuanza kukusanya mapato ya wanachama na mashabiki. Kwa hiyo tunaandaa mifumo yote hii ili kipindi hiki ambacho ndio crucial moment wakati wa mwaka wa fedha kuingiza kiwango kikubwa cha fedha ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeweka. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, focus yetu isipotee na mitandao ya kijamii. Haya mambo mitandao ya kijamii, mtu anaamka bando kajaza, anasema hili anasema hili, mchezoni kwa sio jambo zuri. Tumeshatoa platform zetu za club za kufuatia taarifa, tujikite taarifa kufuatilia huko. Kama kuna jambo la kulizungumza kwenye media tutafanya kama hivi. Kwa hiyo tusiumbishwe sana na maneno ya watu ambao hawajui wanajiandaa na nini msimu ujao, wakatuvuruga na sisi ambao tunajua tunataka tukashinde nini kwa msimu unaofuatia.
Ali, asante sana kwa kuungana moja kwa moja na mahakama ya michezo ya Wasafi FM.
Shukrani sana mkuu.
Okay, asante sana. Naam, ni mkuu wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania Young Africans Ali Shaaban Kamwe, na kutuweka sawa juu ya taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwa kasi. Maana hata wakati tunashuka hapa, wakati sisi tunapandisha kwenye ngazi, tumekutana na watu wa jana na leo, si ndio eh?
Yeah.
Wanaulizia bwana, kuna ukweli wa kiasi gani kuhusiana na hili jambo, na tukawa tumewaambia bwana, sisi tunalifuatilia hili jambo kwa karibu na Mungu si Athumani, tukaungana moja kwa moja na Ali Kamwe, hatimaye ametumalizia mzizi wa fitna.
Unajua hili jambo sio mara ya kwanza linaibuka kama hivi. Nakumbuka ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 3 hili jambo liliibuka kwamba Yanga watafungiwa madirisha matatu kutosajili kwa sababu hawajalipa pesa ya Luc Eymael milioni 340. Tarehe 16 Luc Eymael mwenyewe alikuja kulitolea majibu akasema kwamba Yanga hawajafungiwa ingawa wamekumbushwa na FIFA kwamba walipe lile deni na walikuwa wamepewa siku 45. Kwa hiyo ukihesabu hapo siku 45 toka mwezi wa 3 zishakata. Sasa sijajua tena leo limetoka wapi, na umemsikia Ali anazungumza kwamba ili jambo walipanga liwe private na Luc mwenyewe alizungumza kwamba jambo litakuwa private. So I don't know limetoka wapi, lakini nachojua kuna uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo limetoka likotoka na limesambaa, na watu walikuwa wanauliza wengi sana. Medium nimepokea meseji nyingi sana, watu wanauliza jioni kwamba bro, inakuwaje Yanga wamefungiwa na nini? Kwa hiyo watu walikuwa wanahitaji kujua. Pili ndo kama hivyo umesikia hata watu wa jana na leo wanauliza kwamba hili jambo liko vipi. So unaweza ukaona kwamba from nowhere mtu anaweza akaanzisha kitu na kikatrend kwa sababu kinahusu timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi, mamilioni ya watu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kutembea, na ukizingatia kitu chenyewe kinagusa sehemu muhimu ya usajili. Unajua hakuna kitu kikubwa na kizuri ambacho mashabiki sasa hivi wanasubiri kama ishu ya usajili. Kwa hiyo ukiwaambia timu yao imefungiwa kutosajili na wakati huo wanasikia baadhi ya wachezaji wanaondoka, basi hawawezi wakakuelewa Lakini all in all, kupitia Sports Court ya Wasafi FM, Ali Kamwe ameweza kulitolea ufafanuzi na nina uhakika mashabiki sasa hivi watakuwa
Kabisa. Mioyo yao itakuwa imetulia.